Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wetu, mtoto wa Kitanzania huyo, Simba Junior au Nasibu Junior, Nasibu Jeyara Diamond mdogo. Hapa bwana, by the way, huyu mtoto wa Tanzania walio wengi sana wamemisi kutokana na kwamba siku nyingi sana Tanasha hajamuexpose kwenye mitandao ya kijamii. Na Tanasha ni gaidi kweli kweli, hata kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya huyo dogo ile tarehe 2 mwezi wa 10, siku ambayo huyu dogo aga anasherehekea birthday yake pamoja na baba yake, Tanasha hakuposti picha mpya wala video mpya. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Tanasha ni mtu fulani hivi ambaye hajari sana kuhusiana hata na shughuli, lakini pia hapendi kumwanika mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho mwenyewe alishakiweka, na by the way aliweza kudai kwamba sababu ni kwamba hajui mtoto wake atakuja kuwa nani. Kwa hivyo kumwanika kwenye mitandao ya kijamii yeye anaona ni kitu ambacho hakifai kwa sababu si matakwa ya mtoto wake. Mtoto wake akishakuwa, yeye akataka kuwa star, atajianika kwenye mitandao ya kijamii mwenyewe, lakini sio matakwa ya mama alazimishe yawe ya mtoto. Kwa hivyo ndio maana hamposti kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu haelewi mtoto wake, anadai haelewi mtoto wake atakuja kuwa nani baadaye. Huenda kiongozi mkubwa serikalini, huenda atakuja kuwa nani. Kwa hivyo haya mapicha picha, mavideo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii atakuja yaharibu heshima yake kutokana na labda na uongozi mkubwa atakao kuwa nao huko mbeleni. You never know. Atakuja kuwa mtu gani kwenye taifa au duniani. So ndio hivyo, ndio maana Tanasha anamposti katika muonekano fulani hivi, unaweza ukaona hapo. Hapa alikuwa anaenda shuleni nadhani, ambako anasomea Braban International School, ambapo ada wanakuambia kwa mwaka si chini ya milioni 40 mpaka 45 kwa elimu ya awali. Ndugu yangu, tutafute hela. Wewe unalalamika kuhusu madaftari na kalamu tu, hutoi ada wala nini. Yaani wewe kazi yako ni kumnunulia mtoto madaftari, kalamu na uniform, lakini bado ni mtiti kwako. Wenzako anatoa milioni 45 plus kwa mwaka, alafu mtoto anasoma vidudu na bado hawalalamiki. So inabidi tutafute hela. Hawa kina Mondi ndo akisema hatuna hela, kweli unajua kweli hela imekuwa ngumu, mpaka hawa wanasema hawana hela. Unaona bwana, so ndo hivyo. So ndo hivyo hapa. Tanasha bwana, hii video imeweza kupostiwa alafu na Watanzania wakaja wakaichukua kwa sababu yeye aliposti kwenye Snapchat yake. Watanzania wamekuja na kuchukua na kusema kwamba mdomoni wamempaka nini tena huyu mtoto handsome wangu jamani. Wakaweka emoji za makopa. Watu wanasema eti mdomoni amepakwa nini tena. Anajiita Betty Japanese akaja akasema kwamba wow, our handsome NJ, we miss you so much. Watu kiukweli wamemiss sana NJ. Tanasha mtoto wake amwanike kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo alivyo watoto wengine. P-Funk Majani anaweza kaendana na Tanasha. Yeah, zile kauli sio kimapenzi jamani, zile au zile misingi za maisha. P-Funk Majani pia ana regret sana kuanika watoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani hiyo ilimuumiza zaidi kwa Paula kumwanika kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana aliweza kudai kwamba kama ikiwapendeza Paula na Marioo basi mtoto wao Amara wasimwanike kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wale miamba kwa jinsi ambavyo nawaona wana hamu kwelikweli mtoto wao ajulikane. Kwa hivyo wale wanadhani tu wanasubiria umri fulani ukifika watamwanika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu sasa hivi wanajichunga sana wasimposti sura yake, lakini wanakuwa wanatamani kweli kweli wamposti. Anajiita Lulu amekuja na kusema kwamba Diamond photocopy, mashallah, kakua kweli kweli. Of course NJ amekuwa sana, ni tofauti na vile ambavyo alikuwa awali.
Miaka, by the way, miaka inaenda. Katimiza miaka 3 sasa. Kwa hivyo miaka inaenda. Wewe akasema kwamba una hela mbwa wewe. Okay, by the way kuna mtu hapa amecomment kwamba anajiita Gray Sontunta. Amekuja na kusema kwamba kumbe kupanda na viatu kwenye siti ya gari sio vibaya. Okay, sawa. Sasa huyu hapa anasema kumbe kupanda na viatu kwenye siti ya gari sio vibaya. Okay, sawa. Huyu hapa anajiita Tris Yanga kaja akasema kwamba una hela mbwa wewe. Ukiwa na hela sio vibaya, lakini ukiwa hauna hela hapo ni vibaya, unapigwa na makofi mzee. Only Tifa anasema kwamba I say usiulize kwa sauti tafadhali. Teddy akaja akacheka. Baki anasema kwamba anasema wenyewe tu kwamba wenye tu wevua. Ana maana gani huyo? Wenye tu wevua au wenye pesa tu, lakini usiokuwa na pesa vua. Anajiita ni mali, amekuja na kucheka. Haidi sijaona. Akaja akasema kwamba umenichekesha ise. Huyu akaja akasema, anajiita Martha, akaja akasema kwamba wamebandika sura ya simba sio kwa mfanano huu aise. Anajiita Baraka akaja akasema kwamba ila huyu ana sura pana, kuna Mwijaku kwa mbali hivi. Anamtafuta Tanasha maneno huyu. Huyu anamtafuta Tanasha maneno. Anajiita Martha Joberi kaja akasema wamefanana kweli na baba yake. Martha Joberi akaja akaongezea kwa kusema kwamba halafu ni mwanaume unakuwa na wivu, Mwijaku ana sura kama hiyo. So amemchana huyu aliyesema kwamba huyu ana sura pana, kuna Mwijaku kwa mbali. So yeye anasema kwamba utakuwa ni wivu tu wewe.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.